Simba. Kwa kifupi, naitwa Engineer Elson Edward Mwelatsi, mtoto wenu. Miaka 40 iliyopita ndipo nilizaliwa. Nimezaliwa katika mkoa wa Iringa. Kama ambavyo nimesema, ni mkoa ambao ulitoa majemedali wetu wengi akiwepo marehemu baba yetu Zakaria Hans Poppe. Mnafahamu alikoitoa Simba yetu hadi hapa ilipofika. Itoshe tu kusema historia fupi ya elimu yangu. Nimemaliza chuo cha ufundi na teknolojia Dar es Salaam, Masters of Engineering, lakini pia nimesoma shahada ya kwanza ya masuala ya ujenzi na nimesoma pia diploma masuala ya ujenzi, nimechukua diploma masuala ya michezo na diploma pia ya masuala ya scouting ya wachezaji, na hiyo nimeichukulia nchini Ujerumani. Nimetoka wapi? Mimi nimeanza swala la kucheza mipira hususan michezo hususan mpira wa miguu tangu nikiwa shule ya msingi, sekondari, vyuo na nimecheza hadi level ya kitaifa. Nimekuwa nikicheza michezo mbalimbali hususan football pamoja na volleyball. Na kwa sasa hapo ambapo nafanya kazi mimi ni captain wa timu na ninashiriki katika michuano ya kitaifa katika vyuo, katika taasisi za kiserikali. Kwa nini nimethubutu na kuamua kuja mbele yenu wanachama kuomba ridhaa yenu ya kuweza kunichagua kuwa mmoja wa wajumbe wa bodi yetu ya wakurugenzi ya Simba Sports Club? Mimi kama Elson Edward Mwelatsi, kwa namna moja au nyingine ni mtaalamu mbobevu wa masuala ya miundombinu ya ujenzi wa viwanja vya michezo. Nimekuwa nchini Ujerumani, nimepitia mafunzo mbalimbali ya darasani na vitendo, na nimekuwa tukifanyia practical training katika viwanja vya klabu ya Bayern Munich. Lakini pia baada ya kumaliza masomo yangu nilibahatika pia kwenda Uturuki. The same tumefanya training na mafunzo mbalimbali kupitia klabu ya Galatasaray. Nimekwenda India, nimekwenda South Korea. Kote huko nilikuwa tunachukua mafunzo ya miundombinu mbalimbali ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege na viwanja vya michezo, na hususan football, mpira wa miguu. Baada ya kurudi Tanzania, nimeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kutoa elimu nilionayo na ujuzi wangu kwenye vilabu mbalimbali, na siku za karibuni nimetoa uzoefu wangu kwenye viwanja vinavyoendelea vya ujenzi wa viwanja vya TFF vilivyopo Kigamboni. Nikaona ni wasaa mzuri sana huu umefika kwa mimi kama kijana wenu, kama mhandisi, kwa sababu klabu ilipofika kwa sasa inakwenda kukua baada ya kufanya mabadiliko makubwa, na hususani tutakuwa katika sekta mbalimbali, mojawapo ikiwa ni miundombinu ya viwanja vya michezo. Tuna uwanja wetu Mo Arena unaendelea kule kuboreshwa. Nikaona badala ya kuwa natoa mawazo kwa watu afu watu wakapeleka mawazo kwa wajenzi, mimi niingie moja kwa moja, niwe mmojawapo wa kupeleka mapendekezo kwa kushauriana na viongozi wenzangu kwamba hapa hapako sawa, hapo pako sawa, hiki tufanye hiki, hiki tufanye hiki. Hiki kitasaidia sana kupunguza gharama za ujenzi, kusababisha uwanja wetu tukaojenga tukatumia gharama kubwa ukaishi lifespan ambayo itakuwa imesanifiwa kuliko na sanifu lifespan ya miaka 100 lakini kaji kaishi miaka 20. Kuna viwanja vingi vya hapa hapa nchini, mojawapo ambavyo vilikuwa vinaendelea lakini vimekosewa vitu vingi. Nimetoa uzoefu wangu na elimu yangu na marekebisho yamefanyika, na ninaamini kwa namna moja au nyingine itaishi muda mrefu. Nikaona hicho kitu nikipeleke moja kwa moja kwenye viwanja vyetu. Hiyo ilikuwa ni moja kubwa, lakini mojawapo jingine nimesema nina elimu ya scouting. Mojawapo ya ajenda nilionayo, klabu yetu ianzishe scouting. Scouting team huenda tulionayo ipo, labda haiko strong, na hii inasababisha hasara kwa klabu. Kwa nini nasema ni hasara? Ni kwamba Tunachukua wachezaji, tunasajili wachezaji kwa gharama kubwa, wanakuja kwenye klabu yetu, wanacheza msimu mmoja, baada ya hapo tunawapeleka kwa mkopo timu nyingine au tunawaacha. Kimahesabu ile ni hasara. Tunavyowapeleka kwa mkopo klabu nyingine, mishahara tunalipa klabu yetu, sehemu ya mishahara tunalipa klabu yetu, sehemu ya mahitaji klabu yetu tunalipa, halafu tunasajili mtu mwingine, ni hasara. Tukiwa na bench zuri la ufundi lenye scouting team nzuri, tukachagua wachezaji quality players ambao wanaweza kucompete mechi za kirafiki, mechi za ligi ya ndani na mechi za michuano za kimataifa, tutaisababishia klabu yetu kutokupata hasara zinazoweza kuzuilika. Tutasababishia tuchukue makombe yote ya ndani na nje, na inshallah Mungu akitusaidia tuweze kusajili wachezaji wazuri watakaoweza kuja kucompete, kucheza mechi za kimataifa, na siku moja klabu kombe kubwa kuliko kombe lolote barani Afrika likatua Tanzania na likatua ndani ya Simba Sports Club. Mojawapo ya ajenda nyingine nilionayo ni kwamba tumekaa muda mrefu sana tumekuwa hatusajili wanachama wapya. Hili limekuwa ni tatizo kubwa kiasi kwamba tunasababisha haki ya msingi ya baadhi ya mashabiki na wapenzi kushindwa kusajiliwa kuwa wanachama na wakakosa haki hata ya kuchagua viongozi wao wanaowataka. Mimi Mungu akijalia mkanichagua na nikawa mmojawapo wajumbe wa bodi, nitawashawishi viongozi wenzangu tuanze nalo hili mapema, kusajili wanachama wapya. Wanachama ni mtaji, wanachama ni asset. Tukishawasajili, hata wawekezaji wanapotaka kuingia kwenye club, kuja kufadhili, kuja kuwekeza, cha kwanza wanachokiangalia ni wanachama. Una wanachama wangapi? Wanachama ndio asset. Tukiwa na fans wengi, wanachama wengi, tunajiongezea wigo wa kupata engagements za wafadhili, engagements za wawekezaji, na hii itasababisha klabu yetu ikapata kipato kikubwa, tukaweza kusajili mchezaji wa aina yoyote tukayomtaka wa kuweza kushindana mashindano ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mojawapo ya ajenda yangu ni kuanza mchakato wa haraka wa usajili wa wanachama wapya. Kwa nini pia wanachama wapya fans engagement imepungua? Mojawapo ya ajenda nilionayo nyingine ni kwamba kwa uharaka sana nafasi ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama ni kama haipo hivi au imepoa sana, au aliopo hayuko active. Kwanza hayupo, yupo kaimu, lakini mimi naona huduma yake kubwa ni kutupatia ratiba ya kujua kuna michuano siku fulani, tarehe fulani, hakuna ile fans engagement. Mkinipa ridhaa, mojawapo ya kitu ambacho nitawashawishi viongozi wenzangu ni kuanza haraka sana kumwajiri haraka sana mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Huyu atatusaidia. Ndio maana huku chini matawi mengi hakuna ile ukaribu, viongozi ukaribu na matawi, lakini mtu mmoja wapo kusababishia ukaribu wa matawi ni huyu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, aweze kuunganisha matawi kutoka kwenye matawi kwenda kwenye wilaya, kwenda kwenye mkoa na kuja kwenye viongozi hawa wa huko juu. Kwa hiyo mojawapo ya ajenda yangu ni kwamba mkurugenzi wa wanachama na mashabiki aweze kurudishwa au kuajiriwa mwingine haraka iwezekanavyo. Mojawapo ya ajenda nyingine nilionayo ni kwamba kuendeleza vipaji wa vijana ambao tuwe na academy ipo, lakini scouting ambayo itaundwa itascout pia watoto wadogo wa umri tofauti tofauti, 12, 14, 16, 18, miaka 20, under 20. Hawa tukipata hii scouting team nzuri, ikapata hawa wachezaji wadogo wadogo wazuri, itatusaidia kupunguza gharama. Badala ya kusajili kila mwaka, hawa tulionao tutakuwa tunawapandisha. Lakini pia kuna klabu nyingine nyingi, uwezekaniko wa kuwauza na kupata kipato kwenye klabu yetu ikaenda mbele. Hizi ni mojawapo ya strategy ambazo klabu ya Galatasaray wanaitumia, klabu ya Bayern Munich wanaitumia, na kiasi kwamba wanasababisha gharama zao kupunguzwa kidogo kutokana na kuwa na academy ambazo hizo academy wanauza wachezaji, lakini pia wanawapandisha wale wachezaji kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo hii itakuwa ni mojawapo ya ajenda yangu.
Hii ambayo tunaifanya hizi academy kuziimarisha, kuzipa uwezo na kuweza kuvuna wachezaji kutoka kwenye klabu zetu hizi ndogo, kwenye hizi academy ndogo na kuleta kwenye hii nani kubwa. Lakini nyingine ambayo ni ajenda yangu ilikuwa ni kwamba mpira jamani ni pesa. Mpira ni pesa pamoja na mipango. Ili tuwe na pesa, tunamshukuru sana. Kwanza nishukuru viongozi wote wa Simba Sports Club waliopita, walikoitoa Simba ilikokuwa kuifikisha hapa ilipo. Ninaona viongozi wa staff hapa hapa ndani. Nina kila sababu ya kuwashukuru na inatakiwa tuwaenzi mchango yao mikubwa. Klabu yetu ina wawekezaji kwa namna moja au nyingine. Wapendwa, hawa wawekezaji tulionao itatakiwa tuwaenzi. Mojawapo ya ajenda nilionayo ni kwamba wawekezaji tulionao na wadhamini tuwalinde, tuwatunze kwa kufuata mikataba iliyopo, mradi mikataba ifuatwe. Lakini bila hawa wawekezaji hatuwezi kwenda mbele. Hizi timu kubwa tunazoziona hizo zina wawekezaji. Hata serikali sasa hivi miradi mikubwa inatafuta wanaita PPP projects. Wanaleta wawekezaji, tunafanya joint venture. Niwapongeze viongozi waliopita wa kupeleka huu mchakato wa kuweza kupata wawekezaji. Hawa wawekezaji tuwalinde, lakini tuongeze ukubwa wa brand yetu. Ile asilimia yetu 51 ya hisa tupate wadhamini wengi zaidi, ili tuongeze kipato na tutoke hapa tulipo tuweze kufika mbele. Klabu yetu ni kubwa, ina brandi kubwa, lakini ukweli ni kwamba bado kipato chake ni kidogo. Tuongeze wanachama, tuwahifadhi hawa wawekezaji na wafadhili tulionao, tuwaongeze wengine ili klabu yetu izidi kuwa kubwa na tuweze kukompiti ndani na nje na mechi za kimataifa. Ninayo mengi, lakini haya ni baadhi tu ya mambo ambayo nilitamani kuwaeleza nyinyi, ikiwepo mojawapo ya umoja. Kumekuwa umoja wetu melegalega, wazee wameachwa pembeni, viongozi wa staff hawashirikishwi sana, hata kama wanashirikishwa lakini sio kwa level ile ya juu. Mimi kama mtanichagua, nitakuwa na mojawapo ya ajenda yangu ya kuisukuma kwamba turudishe umoja. Umoja uanzie huku chini kwenye matawi, kuja kwa vijana ambao ni taifa la kesho, twende kwa wazee tuwarudishe wale walioanza kuparanganyika, tukawe pamoja, ili tukisha kuwa wamoja, sidhani kama kuna mechi itatushinda. Sidhani hata huyu anayetusumbua sumbua hapa atatushinda. Hii gap ya pointi 6 tutaimaliza. Kwanza pointi 3 tunazichukua kwenye game inayofuata ambayo imepelekwa mwezi wa 4 ni za kwetu. Kwa hiyo tunapunguza katika 6, tayari tunahesabia saizi tuna 3. Inshallah tunaamini mechi bado nyingi, bado mechi 10. Tofauti wa mechi 10 hizi ni pointi 30. Ninaamini kabisa ubingwa bado utarudi Msimbazi na tutapata ubingwa na tutauchukua bila shida yoyote. Mimi niwatie moyo wale ambao walianza kukata tamaa, lakini naomba niwatie moyo kwamba nafasi ya kuchukua ubingwa bado ipo na ni kubwa na tutachukua, na tuwapongeze viongozi ambao wamesajili usajili huu wa dirisha dogo. Wachezaji wale nimewaambia nina jicho la tatu la scouting. Wachezaji ambao wamesajiliwa ni wazuri na watakwenda kukava zile gap yale madogo madogo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Mwisho, nipende kuwaomba sana wanachama wa Simba Sports Club, naombeni kura yenu ya ndio siku ya tarehe 29. Ninaamini hamtajutia kumpigia kura kijana, injinia, mtaalamu wa masuala ya miundombinu. Kwa kudokeza tu miundombinu mingi ya nchi hii na hususan mkoa wa Dar es Salaam mingi, elimu yangu nimeiongeza, kuna vitu nimeviongezea pale mimi kama injinia Elson Edward Mwelatsi. Hivyo vitu nivipeleke ndani ya Simba Sports Club. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Simba, Simba, umelala. Simba, Simba. Naam, huyo ni ndugu bwana Engineer Elson Edward, mgombea ujumbe katika bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Amenena sera zake, mmezisikiliza sera zake. Ni wasaa wa nyinyi kumuuliza maswali. Ataifanyia nini Simba?
Au sijui ni nini, mnajua nyie huko. Nitoe nafasi ya maswali matano ya kumuuliza Bwana Engineer Elson Edward.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.